Wa kuweza kutusaidia na tukafanya vizuri. Kwa hiyo habari ya Roho Mtakatifu ni ya muhimu sana. Yule ambaye Yesu alipokuwa anaondoka kwenda kwa Baba akasema, sitawaacha yatima, bali nitawapa msaidizi atokaye kwa Baba, ili aje awe pamoja nanyi. Kwa hiyo kila kazi tunayoifanya hapa duniani tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Yule ambaye alihusika katika uumbaji, Mungu alipokuwa anaumba dunia. Tukianza katika kitabu kile cha Mwanzo, utaona mambo ya ajabu. Roho wa Mungu alitulia juu ya uso wa dunia au juu ya maji. Na baada ya hapo ndipo Mungu akaanza kutamka nini kiwepo, na Roho Mtakatifu akawa anafanya. Sasa huyo Roho Mtakatifu ndiye ambaye tunamhitaji leo, tunamhitaji sasa, tunamhitaji kwa ajili ya kazi yake ya nyumba ya Mungu. Huu ujenzi tunaofanya hapa, wapendwa, wakina baba na wakina mama, mabinti na vijana, watoto wetu na wajukuu wetu, tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hatuwezi kufanya kitu chochote, au hatutaweza kufikia katika malengo yale ambayo tunahitaji kuyatimiza. Bali tunapokuwa na Roho Mtakatifu tutaweza mambo yote. Bwana apewe sifa. Kwa sababu bila Roho Mtakatifu watu watakata tamaa. Bila Roho Mtakatifu watu watapotezwa na yule mwovu. Shetani yupo na yuko kazini, na shetani ana wivu, hapendi kuona ya kwamba nyumba ya Mungu inafanya nini? Inajengwa na kumalizika. Kwa hiyo anafanya vita juu chini ili kusudi apate kuweza kuhakikisha kwamba hatufikii katika viwango vile ambavyo Mungu anataka tuifanye nyumba yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ana nafasi kubwa kwako baba, kwako mama. Ujue ya kwamba kama Roho Mtakatifu yumo, atakutia nguvu. Bwana apewe sifa. Atakusaidia, atakufanya upate kuweza kufikia katika mahali pazuri pa kuweza kuifanya kazi ya Mungu. Roho Mtakatifu akiwa pamoja na wewe, mama, mtatulia tu, mtaacha tu, mnyi mtatulia, hao vichwa hao mtahangaika nao tu. Hao mtafika mahali ambapo tunaona bila Roho Mtakatifu watu wanakata tamaa, watu wanachoka, watu watafika mahali watashindwa hata kutoa pesa. Sio kwamba pesa hawana, lakini kwa sababu ya yule adui hapendi kuona nyumba ya Mungu inasimama imara, inajengwa. Maana anajua kabisa ya kwamba nyumba ya Mungu ikimalizika, yako matangazo, na matangazo haya yatakuwa hatari kwake, na matangazo haya yatatisha amani yake, na matangazo haya yatamfanya apate kushindwa kila hatua anazokuwa akizifanya. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba nyumba ya Mungu ikimalizika, viwete watatembea. Anajua nyumba ya Mungu ikimalizika, vipofu wataona. Anajua nyumba ya Mungu ikimalizika, hata mabubu na viziwi watazungumza. Anajua kabisa shetani ya kwamba nyumba ya Mungu ikimalizika, nitakuwa nimemalizika, nimekwisha. Haya, ana vita, anapiga vita kampeni namna yoyote ili kuhakikisha ya kwamba mtu wa Mungu, ndio maana unaweza ukajikalia pale, inatakiwa Jumapili ijayo tufanye kazi ya Mungu, lakini shetani anakuja analeta roho nyingine ya wivu, anakuambia basi kaa, na kukusahaulisha kabisa. Kuna watu wengine wanasahau kabisa, ana kitu nyumbani cha kuweza kufanya kwa ajili ya nyumba ya Mungu, shetani anamsahaulisha, anamwambia acha. Anampa roho ya kupuzia. Lakini kumbe hapo ndipo baraka zilipo. Nyumba ya Mungu tukiijenga, hapo ndipo baraka zipo.
Tunapomtumikia Bwana katika ujenzi wa nyumba ya Mungu, hapo ndipo baraka zipo. Kwa hiyo wapendwa, muwe macho, wa baba na wa mama, mabinti na vijana, katika kanisa la Hebron tuna kazi hii ambayo Mungu anataka tuifanye. Haleluya! Tuijenge nyumba yake. Kwa hiyo tujihadhari, kila mmoja asimame imara. Mwambie Roho Mtakatifu, niko hapa, nahitaji unitumie, nahitaji unielekeze, nahitaji. Wajua jana wakati wa usiku, wakati na tafakari kabisa, ghafla nikaona pazia linapita, pazia linapita, linafunika mahali fulani. Sasa nikiwa na shangaa shangaa, baada ya muda, maana nilikuwa natafakari kwa ajili ya ujumbe, kesho niseme nini kwa ajili ya watu hawa, nini ni Mungu nipate kupeleka kwa ajili ya watu hawa. Bwana akaniletea pazia, nikaliona lime. Sasa baada ya kufunguliwa ile pazia, lilikuwa pazia limekaa hapa, limekaa hivi, limezunguka hapa, hakuna watu. Unajua hii kitu inavunja moyo watu. Amen. Inawapa watu wasiwasi. Kuna watu wanachungulia hapa, wakifika hapa, hivi kweli tutamaliza? Mwambie shetani tunamaliza. Bwana apewe sifa. Mwambie tunamaliza. Dr. Eliud yuko wapi? Hayupo leo. Hivi mnapofanyaga manesi, hamna manesi? Kule mnapofanya shughuli zenu kule hospitalini kule, huwa mnaacha hivi wazi hivyo? Kila mtu anaona. Sasa muingie akilini. Mzee Nicholas, kuna kitu cha kufanya hapa. Wakati kazi inaendelea kule, huku ibada inakuwa safi kabisa, panaonekana mahali safi kabisa. Huko kunakuwa na siri inaendelea huko. Lakini tumeacha watu wanakuja kuchungulia namna hii, wanakuwa na hofu. Tutamaliza kweli? Tutafanya namna gani? Shetani anawapa hofu, wanarudi wanakwenda. Na wengine wanakata tamaa kabisa. Kuna kitu kifanyike hapa. Usiku wa leo Mungu amenionyesha kabisa kwamba wekeni hapa pazia hapa. Iwekwe hapa, alafu huko inafanyika kazi huko. Hakieleweki nini kinachofanyika huko. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nimewapa akili hiyo. Sasa ni akili ya Roho Mtakatifu. Yaani nimehangaika niseme nini na kanisa. Hii kazi ifanye. Kama mtaweka majamvi wenyewe, Kama mtaweka mabati, Kama mtaweka sijui mikeka ni wenyewe. Lakini hapa wekeni kitu cha kuzuia hapa ili kusudi watu wasifanye nini? Shetani asipite na kuwamaliza. Sasa twende. Maandiko yanasemaje? Tunataka tuangalie kazi za Roho Mtakatifu na ujenzi wa nyumba ya Bwana. Hatujaanza leo sisi kujenga nyumba ya Bwana, bali nyumba ya Bwana walianza huko. Bwana apewe sifa. Mungu alizungumza na Daudi baba yetu, akamwambia habari ya ujenzi wa nyumba, na kisha akamwambia hutanijengea wewe, bali atajenga mtoto wako. Nani? Sulemani. Sio kwamba yeye ndiye atakayekuwa anajenga, anafanya kila kitu, kila kitu anatumika. Sulemani yuko pale, mara yuko kwenye matofali, mara yuko kwenye chuma, mara si yuko kwenye nini. Hapana. Mungu alimchagua Sulemani akasema, wewe utasimama pale kusimamia na kuangalia kazi ambayo ninataka ifanyike. Kwa sababu Mungu alichukua kila kitu akakiweka kwenye kichwa cha nani? Cha mtumishi wake. Akakiweka ndani ya Suleiman, akampa maono yote. Huyu ndiye Mungu anamwambia, anampa mtu mmoja Nuhu, anamwambia Nuhu, angalia vipimo hivi, nataka unitengenezee merekebu au unitengenezee safina ambayo italeta wokovu. Kwa hiyo akampa vipimo, kila kitu akaweka ndani yake na akaweka ndani ya moyo wake. Kwa hiyo Nuhu alikuwa ana watu na watoto wake. Alikuwa anawaambia nendeni mkakate kikubwa cha namna hii kipande, mje mkaunge hapa, mwende mkafanye hivi, mlete hiki mtaweka hapa, leteni hapa rami, leteni misumari, leteni kila kitu. Kazi ile ilifanyika kwa muda wa miaka 100. 100. Mwaka wa kwanza unapita, wa pili, mpaka miaka 100 Nuhu anajenga safina. Sijui itatuchukua muda gani hii kazi, itachukua muda gani, lakini tukiongozwa na Roho Mtakatifu ni muda mfupi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen ya ushindi. Kwa muda mfupi kazi hii itamalizika. Mwambie jirani yako usikate tamaa. Mwambie jirani yako usiogope. Mwambie usife moyo jirani yako. Mwambie hivyo, mtie nguvu, mwambie simama imara. Tuijenge nyumba ya Bwana. Hebu sikiliza mtu wa Mungu. Juzi tulikuwa, nafikiri wewe ulikuwepo mama, na wengine wengi walikuwepo. Tulikuwa kanisa moja kule inaitwa Kaguha. Wale watu wamejenga nyumba ya Mungu mpaka ni wivu wa nyumba ya Mungu kanila. Bwana apewe sifa. Nikisimama kule gorofani pa juu kama pale, alafu naangalia, unaona jinsi vilivyotengenezwa mahali pale, unasema wamama si mlikuwepo? Wale wamama mlikuwepo? Si mliona ile kazi? Kuna mzungu alikwenda kufanya pale? Hakuwepo mzungu hata mmoja. Walifanya ile kazi wenyewe kwa usimamizi wa mchungaji na watumishi wa Mungu, wazee wa kanisa. Kazi ile imemalizika, ni nzuri. Kambi la wamama wameingia pale wamama 500, hapa tuna 200 sasa hivi hapa tulipo. Wameingia 500, nafikiri kwa 500 au 600 mama mchungaji. Walikuwa 550. Tena ni kipande tu. Yaani wamechukua nusu tu. Nusu nyingine bado inadai 500. Bado juu pale kwenye gorofa kuzunguka inadai. Pastor alikuwa ananiambia kwamba kazi ya mahali hapa, yani watu wakikaa mahali hapa wataingia watu wasiopungua 2600 ibada moja. Wenzetu sasa wamefikia mahali wametulia, sasa wanaendelea kutengeneza taratibu taratibu, wanazungumza, wanaweka hapa, wanaweka kila kitu. Nataka mtu wa Mungu Hebron, Hebron, Roho wa Mungu akutembelee. Amen. Roho wa Mungu akutembelee. Pastor alikuwa ananiambia kwamba familia zinasimama. Kwa mfano familia ya mzee Deus inaweza ikasimama ikasema sisi tunaleta nani ile lori la nini? La sementi. Lori ile inaweza ikachukua mifuko mingapi ile trailer ile? Some trailer. Ha? Mia ngapi? 600. Mtu anashusha. Inafanya kazi. Na kisha kwenda inapomalizika taarifa inakwenda kwamba tumemaliza, mifuko imekwisha. Anaanza kujiandaa mtu wa mwingine wa pili. Kama ni chuma, ni nondo au nini kinafanyika. Sasa nisikilize. Roho Mtakatifu anahusika kwenye ujenzi huu. Na katika ujenzi huu mwambie Roho Mtakatifu, usije ukakosa baraka mbinguni na ukafikiria kwamba kazi hii ni ya Kuguru, mimi kesho inawezekana nisiwepo, lakini kazi hii itadumu na Yesu atahubiriwa hapa mpaka atakapokuja kulichukua kanisa lake. Inawezekana wengine hatupo. Yaani hapa tunaishi wengine, yaani tumeanza kuishi maisha ya nini, ya ile nini, yani huruma, sijui wanasemaje, ya upendeleo, bonus. Yaani ndio wengine tunayo. Maana miaka ya kuishi mwanadamu Biblia imesema ni miaka 70. Wengine ndio tuko humu, tunakanyaga humu. Yaani ya bonus. Lakini nyumba hii inatakiwa ijengwe, watoto wetu wamwabudu Kristo hata atakapokuja kulichukua kanisa lake. Mwambie Mungu nifanye nini? Na unapofanya kitu ujue kwamba unajiwekea hazina wapi? Hazina mbinguni. Sasa nataka uelewe ya kwamba hii si kama ni wazo au ni nini, basi wazo la Mungu. Lakini Mungu anataka nyumba yake ijengwe. Huu sio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zilizo nzuri, zenye mapambo, zilizopambika vizuri na kila kitu kizuri. Hatiwa mimi nilikwenda kwenye nyumba ya moja hapa hapa, mtu mmoja hapa nilikwenda kumtembelea hapa. Nilipofika mahali pale, kwanza nikajidharau hata nyumbani kwangu. Nilipokuwa natazama jinsi nyumba ilivyopambwa, ilivyo safi. Na wajua wengine wamefika nyumbani kweli, kuna wengine ukifika unakutana na nani? Na wale panya wanazunguka, huyu anatuka na kwenda huko. Kuna wengine nao tumekutana nao, wengine ukishakaa namna hii unasikia taxi au gari inapita hapa hivi, inakwenda hivi.
Ukiangalia namna hiyo, ukishika namna, ukibonyeza namna hiyo, dawa ya nini? Ya mafua. Kama una mafua kunguni, nenda kwa fulani, utakutana nao. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo huu si wakati wa nyumba zenu. Mnakaa kwenye nyumba zilizo nzuri, lakini nyumba ya Bwana iko katika mahali ambapo pa ovyo ovyo. Ni wakati wa kuinuka. Wa Pentekosti, watu wa Mungu tuliojazwa Roho Mtakatifu, tumwambie Roho Mtakatifu, tumuulize Roho Mtakatifu, zungumza na sisi, tufanye nini kama huelewi? Na kama unaelewa, basi mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, nifanye nini kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tusome maandiko haya kutoka kitabu cha Kutoka, ndio kitabu cha msingi ambao tunasema Kutoka sura ya 31. Tusikilize mstari ule wa kwanza, tusome mpaka mstari wa 11. Maandiko yanasemaje? Tutakuwa tunasoma kwa vituo vituo, tunakwenda taratibu ili tumalize somo letu.
Biblia inasema Kutoka
Kutoka
31 mstari wa kwanza.
Ndio.
Biblia inasema Bwana akanena na Musa
ya Mungu anazungumza na Musa
na kumwambia
Musa,
angalia,
angalia Musa,
nimemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri,
nimemwita huyu mtu Bezaleli mwana wa Huri,
mwana wa Huri,
mwana wa Huri,
wa kabila ya Yuda.
Huyu ni mtu wa kabila la Yuda.
Nami nimemjaza Roho ya Mungu,
Nami nimemjaza huyu mtu Roho ya Mungu
katika hekima,
moja, katika hekima na maarifa, na ujuzi,
na maarifa, na ujuzi, na mambo ya kazi ya kila aina,
na mambo ya kazi ya kila namna,
ili abuni kazi za ustadi,
ili aweze kubuni kazi za ustawi,
kuwa fundi wa dhahabu,
kuwa fundi wa dhahabu, fundi wa fedha, fundi wa shaba,
na wa fedha, na shaba, na kukata vito kwa kutiwa mahali,
ajue kukata viti vilivyo vizuri,
na kuchora miti,
alafu kuchora miti,
na kufanya kazi ya ustadi iwayo yote,
afanye kazi ya ustadi ya namna yoyote.
Tena tazama,
Tazama,
nimemchagua
tena nimemchagua awe pamoja na huyu mtu, wasaidiane.
awe pamoja naye, huyo Oholiabu,
Oholiabu naye akachaguliwa,
mwana wa Ahisamaki, wa kabila ya Dani,
ndio, huyu alikuwa ni wa kabila la Dani.
Nami nimetia hekima katika mioyo ya wote wenye moyo wa hekima,
Hawa nimeweka moyo wangu au Roho Mtakatifu ndani yao, wawe na moyo wa hekima,
ili wapate kufanya vyote nilivyokuagiza,
ili waweze kufanya vitu vyote nilivyoagiza vifanyike katika nyumba yangu, yaani
yani hema ya kukutania na sanduku la ushuhuda.
Siku zile walikuwa wanaita hema la kukutania, lakini leo tunasema nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ilianza huko. Tena anasema na mahali pa sanduku la agano walipewa kazi ya kufanya,
na kiti cha rehema kilicho juu yake.
Jamani, na kiti cha rehema. Bwana apewe sifa. Angalia hayo makochi hayo, anza kuangalia, anza kuona ndugu yangu. Si makochi hayo, viti vya kukalia hivyo, ni kiti gani cha kukalia pale kwenye madhabahu? Aha.
Na kiti cha rehema kilicho juu, na vyombo vyote vya hekima, vya hema,
na vyombo vyote vya hema, na meza, na vyombo vyake,
na meza, na vyombo vyake, na kinara cha taa safi pamoja na vyombo vyake vyote,
na vinara vya taa safi pamoja na vyombo vyake vyote,
na madhabahu ya kufukizia uvumba,
na madhabahu ya kufukizia uvumba,
na madhabahu ya sadaka ya kuteketezwa,
na madhabahu ya sadaka ya kuteketeza, na vyombo vyake vyote,
na vyombo vyake vyote, na birika la tako lake,
na birika na lile tako lake la birika,
na mavazi yenye kufumwa,
na mavazi ya kufumwa. Mavazi ya nini? Mavazi ya kufumwa nayo kwa uzuri,
kwa uzuri, na mavazi matakatifu,
alafu mavazi matakatifu ya Haruni kuhani,
ya Haruni kuhani, na mavazi ya wanawe,
na mavazi ya watoto wake,
ili kutumika katika kazi ya ukuhani,
ili kufanya kazi ya ukuhani.
Na mafuta ya kutiwa,
Na mafuta ya kutiwa,
na uvumba wa manukato mazuri,
na manukato mazuri,
kwa ajili ya mahali patakatifu,
kwa ajili ya nyumba ya Bwana mahali patakatifu.
Sawasawa na yote niliyokuagiza,
Sawasawa yote niliyokuagiza Musa,
ndivyo watakavyofanya wao.
Ndivyo watakavyofanya hao watu wa Mungu. Bwana apewe sifa. Nataka tuangalie na wapitia katika maandiko haya, uangalie ya kwamba je, Mungu aliweka watu hawa ili kusudi waifanye kazi yake kwenye nyumba. Alafu akaweka akili, akaweka ufahamu, akaweka Roho Mtakatifu ili wapate kuweza kubuni nini kinachotakiwa kufanya katika nyumba ya nani? Nyumba ya Mungu. Hivi umewahi kukaa na kutafakari kwamba mimi ninatakiwa nifanye jambo gani katika nyumba ya Bwana? Umewahi kukaa na kutafakari? Baba, mama, kijana, huu ni wakati wa watu wa Mungu kukaa na kutafakari na kuweza kujiuliza unapokuwa nyumbani, unapokuwa kazini, unapokuwa kwenye biashara, unapokuwa mahali popote ulipo, hebu tafakari kwa ajili ya nyumba ya nani? Ya Mungu. Mungu ameniokoa. Mungu amenijaza Roho wake Mtakatifu. Roho Mtakatifu, je, nifanye nini kwenye nyumba ya Mungu? Bwana apewe sifa. Ndio maana usiku niletewa hilo pazia. Amen. Mkishindwa kulifanya nitalifanya. Lakini kama kuna mtu ambaye Mungu amemlenga, amezungumza na wewe, huenda amezungumza na wewe mara nyingi ya kwamba tufanyeje nini hapa ili kusudi ibada ziendelee na kazi ya kule iendelee ya ujenzi. Amen. Amen. Unajua hizi picha tunazozitoa sasa hivi hapa zinatoka kwenye nini? Kwenye mtandao. Bwana apewe sifa. Sasa wanapoangalia huko shimo huko, tafsiri yake nini? Wanapoangalia mabati hapa, tafsiri yake nini? Anza kujihoji. Tufanye nini kwa ajili ya nyumba ya Bwana? Mungu ameweka Roho Mtakatifu. Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Wangapi wamejazwa na Roho Mtakatifu? Ndugu yangu, kama hujajazwa usinyoshe mkono. Ushushe. Wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu, weka mkono. Unanena kwa lugha. Amen. Sasa ndio naanza kutambua ya kwamba kuna watu hawafanyi ni kwa sababu Roho Mtakatifu hawana. Amen. Hapa baada ya dakika chache tutakwenda kuomba. Omba Mungu akupe Roho Mtakatifu. Omba Mungu akupe Roho, ujazo wa Roho Mtakatifu. Huyu msaidizi asikupite. Ana kazi ya muhimu katika maisha yako, ana kazi ya muhimu katika habari na katika safari ya ujenzi wa nyumba ya Bwana. Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo, kwa nini Mungu anaruhusu Roho Mtakatifu apate kuingia katikati yetu, apate kutuongoza, apate kututia nguvu? Kwa nini Mungu anamruhusu? Kwa sababu Mungu anataka mambo tunayofanya hapa tufanye kwa viwango vya hali inayotakiwa kufanya, yani kwa viwango vya hali ya juu. Mungu anataka kuona nyumba yake inakuwa tofauti na jinsi ambavyo tulivyoanza. Mwanzoni tulipoanza hapa, tulianza na majamvi wale ambao walikuwepo miaka ile. Halafu baadaye tukajenga jenga hapa. Nakumbuka nilianguka siku moja wakati tunajenga jenga hapa la muda katikati hapa, wakati tunajenga tukaja kubomoa hili la ndani. Nilivunjika huu mguu hapa. Pa hapa nikateremka nikaanguka hapa. Tulikuwa na mchungaji Metson yuko kule Geita. Ilikuwa ni kazi ngumu. Na wakati huo nilidhania kwamba basi ndio kanisa halitakuwepo.
Lakini wazee hawa wakina mzee Deus na wengine, wakina mzee Nicholas na wengine walisimama imara, tukaifanya hiyo kazi mwaka huo mpaka tukajenga hili jengo. Sasa katika hili jengo Mungu anasemaje? Maana nataka tuelewe. Kuna watu wasema tuna jengo. Kuna mwingine alikuja akaniambia, mchungaji, ya kwamba tuna jengo kubwa namna hii, zuri namna hii, kwa nini tuendelee kujenga? Na wewe una miaka 70, unakwenda kujenga jengo hilo utalimaliza miaka mingapi? Si utakuwa umekwisha kufa? Anakuja na maneno ya kunivunja moyo. Nikamwambia sijengi kwa ajili yangu, najenga kwa ajili ya kanisa la Bwana. Maana nina watoto, nina wajukuu na vinini vitukuu, watasalia hapa wakisubiri Yesu anakuja. Bwana apewe sifa. Nikamgeukia nikamuuliza, yuko wapi mzee Kulola? Yuko wapi? Sisi tuwasafiri, tunafanya wajibu wetu, tunafanya kazi ambayo Mungu anatutaka tufanye, alafu baada hapo huko mbinguni tunapokea taji. Kwa hiyo baba au mama, binti au kijana, wewe mshirika wa Hebron, usiseme kwamba sasa mimi umri wangu umefika mahali. Mzee George, fanya kazi ya Bwana. Tumikia Bwana. Maadamu Mungu amekuita kwa kabila lako. Walikuwepo wa kabila la Dani waliitwa, walikuwepo wa kabila fulani waliitwa kwa ajili ya kazi ya Mungu, na Mungu akaweka ndani yao Roho Mtakatifu na akaweka ndani yao vitu ambavyo tumevisoma hapa, ya kwamba walipewa namna ya kubuni kazi, kutengeneza mambo fulani, hata kuchora. Nilifika kanisa moja wapi kule Dar es Salaam kwa mchungaji Mgonja, picha iliyoko mahali pale, acha Bwana ilivyochora. Nikamuuliza vipi? Akasema hii picha tulibuni, baada ya kubuni tukapeleka. Sasa hivi kuna Wachina wanafanya kazi, mitambo inatengeneza hapa, dudu moja litawekwa hapa, utafikiri kweli mko kwenye mto ule wa Hava, au utafikiri huko Jerusalem. Picha itakayowekwa mahali pale, utaona kondoo wanatembea kisima. Nenda kwenye kanisa la Mwakipesile, utaona hapa jinsi palivyoweza dizaniwa. Nilifika pale Shinyanga kwa rafiki yangu Machimu, niliona jinsi ambavyo imepigwa picha moja. Kwa hiyo ubunifu ni Mungu anaweka. Hebu jiulize wapendwa, hapa tumeona watu waliwekwa wengine hata kwa ajili ya kubuni mavazi ya nani? Ya Haruni tu. Bwana apewe sifa. Ifika mahali pengine mpaka mchungaji anapata aibu. Wamama hawana habari, wababa hawana habari, hawana habari kabisa. Hamna mafunuo kama ya Dorcas. Dorcas alikuwa anafuma, analeta anawapa watu. Naona kwa nini usifanye kwa ajili ya mchungaji wako? Yaani yule mchungaji mpaka koti imechanika, imeliwa huko na nini, anapata shida, anaona aibu. Mama mchungaji anaona aibu hata kuja kwenye ibada. Hakuna mtu anayeangalia madhabahu. Acha niwaambie wapendwa, ukishona suti sawa, usiposhona sawa, lakini nipo nitatumika mbele za nani? Mbele za Bwana. Walikuwepo watu walioshughulika na madhabahu, walikuwepo watu walioshughulika na viti, walikuwepo watu walioshughulika pamoja na makapeti ya chini. Kwa watu walishughulika na mambo ya muhimu katika nyumba ya Bwana. Wewe unafanya nini? Bwana apewe sifa. Hebu tuangalie Hagai. Hagai sura ya kwanza, tuangalie ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasemaje? Tuko kwenye ujenzi wa nyumba ya Mungu. Hagai sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari Mstari wa 4 hadi mstari wa 5. Hujakipata?
Biblia inasema
Ndio.
Hagai sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Mstari kuanzia ule mstari wa 4 hadi wa 5. Sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 5.
Biblia inasema basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
Ndio. Sikiliza. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu.
So nianzie mstari wa 4.
Hai, si ni wa 4 huo tumesema.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao?
Huu ndio wakati wa ninyi kukaa kwenye nyumba nzuri zenye mapambo ya mbao.
Iwapo nyumba hii inakaa hali ya kuharibika.
Iwapo nyumba hii ambayo tulionayo sasa inakaa mahali pa kuharibika,
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi,
sasa Bwana wa majeshi anasema hivi, zitafakarini njia zenu.
zitafakarini njia zenu.
Baba, mama, tafakari njia zako. Hapo tungeliendelea kusoma, kuna mambo mazito ambayo Mungu anazungumza na wana wa Israeli. Anamwambia Hagai, nenda kawaambie watu hawa, wao wanaangaliaje kuhusu nyumba yangu? Huu ndio wakati wao nyinyi kukaa katika nyumba zenye mapambo, lakini nyumba yangu inakaa katika hali ya kuharibika. Sio kwamba nyumba haikuwepo, ilikuwepo nyumba, lakini ilikuwa haipo katika viwango ambavyo Mungu anastahili kukaa. Wao walikuwa wanakaa katika nyumba nzuri zenye mapambo mazuri, zenye vitu vilivyonakishiwa vizuri. Je, Mungu wangu aliyekuumba, Mungu aliyekutuumba, yeye aendelee kukaa katika mahali pabaya, pachafu, ambapo hapaeleweki? Tafakarini. Kila mmoja wetu atafakari. Mstari wa 8 unasemaje katika Hagai hiyo hiyo? Mstari wa 8 anasemaje? Sikiliza.
Mstari wa 8 Biblia inasema, pandeni milimani mkalete miti,
Ndio. Tafakarini, alafu pandeni mlimani mwende mkakate miti, alafu mlete mkaijenge nyumba yangu,
mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia,
alafu mkisha kuijenga nyumba mimi nitafurahia,
nami nitatukuzwa,
nami nitatukuzwa, asema Bwana.
asema Bwana.
Bwana apewe sifa. Kwa hiyo tunaona baada ya kutafakari, kila mmoja atafakari. Ndio maana tunajiuliza hapa kila Jumapili, wapendwa, tunafanya hapa, fulani anasimama anafanya hapa, lakini wewe unafanya lini? Utafanya lini? Je, hutaki baraka? Watu wanataka baraka, lakini ujue kila aliyeweka mkono wake kwa sababu ya kusimamia jambo hili siku ya Jumapili hapa, mwaka unakwenda unapita, na kazi itakapokamilika, wale wote waliofanya kazi ya Mungu lazima wabarikiwe na Bwana. Lazima wabarikiwe na Bwana. Bwana anasema tafakarini. Kaa ujiulize, ujihoji ya kwamba mimi nitafanya nini kwa ajili ya Mungu wangu. Walevi wanakaa wanauliza, wanajihoji kwamba nifanyeje nifanikiwe ili niweze kwenda kwenye bafu mahali fulani wakusanya rafiki zangu niweze kufanya mambo ya kipuuzi. Lakini sisi tuliojazwa Roho Mtakatifu tufikirie nyumba ya Mungu, tufikirie watoto, tufikirie watu wanaokoka wapya, watakuja, watakaa wapi, watakaa wapi. Nataka kukwambia hata jengo zuri linawaleta watu, linawavuta watu kuja. Mtu anasema ngoja niende nikaangalie mahali pale, ngoja niende nikasikilize. Hata kwaya ikiwa nzuri na vyombo vizuri vinapigwa vizuri katika nyumba ya Mungu, mtu anakuja anavutwa, alafu kisha anapokea neno la uzima, anaokoka. Kiti kizuri. Kwa hiyo zamani tulikuwa tunakaa kwenye mabenchi yale, leo tumesogea tuko kwenye viti hivi. Hivi sio viti. Nimefika makanisa mengine sio viti, hii ni takataka. Sema takataka. Hata kama hutaki kusema, sema takataka. Nakaa hapo, watu wanakaa hapa mpaka unamwona anageuka anageuka. Shida ni nini? Viti. Lakini vikiwa viti vilivyo safi, mtu anatoka kule amepiga pamba yake vizuri, akikaa mahali pale unafikiri barozi.
Balozi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Injili ikihubiriwa ana amani kabisa, maana amekaa mahali pazuri. Bwana anasema pandeni milimani, mwende mkakate miti, mje mkaijenge nyumba yangu, alafu nifurahie. Mungu afurahie. Wacha Mungu akifurahia anaachia baraka. Amen? Anakuachia baraka. Mungu akifurahia ananyesha mvua ya baraka. Mungu akifurahia anafungua milango ya mbinguni, baraka zinashuka. Nataka uelewe baba. Hebu twende haraka haraka. Tuangalie Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili. Mambo ya Nyakati wa Pili, tuangalie sura ya pili, tuanzie na ule mstari wa pili. Tuone pale neno la Mungu nasemaje. Tunataka tujifunze wapendwa.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya pili, kuanzia mstari wa pili.
Wa pili, sura ya pili, Tuanzie na mstari wa pili.
Biblia inasema, Sulemani akahesabu watu 70,000 wawe wachukuzi wa mizigo.
Ndio. Akahesabu watu 70 waweze kuwa wachukuzi wa mizigo. Wamepanda milimani kwenda kukata miti na kuileta kuijenga nyumba ya Mungu. Sasa hiyo miti, nakumbuka wakati tunakwenda kukata kuleta mbao, huwezi ukaleta kaubao haka kamoja. Hapa hizi mbao unazoziona hapa, unazoziona hapa, hizi mbao alizitoa mtu mmoja, na bati hizi alizitoa mtu mmoja. Yuko pale Geita. Alizileta na namuombea. Na mara kwa mara nakumbuka. Siachi kumweka mikononi mwa Bwana. Kwa hiyo lori ilipokuwa inakuja pamoja na kuna kibebeo. Sasa Mungu neno la Mungu anasema Suleiman akachagua watu 70. Enzi zile hakukuwepo na gari, hakukuwepo na motokaa, hakukuwepo na bajaji. Watu walikuwa wanabeba mahali hapa mizigo wanaleta. Amewaleta hao watu 70. Kazi yao ya nini? Hebu endelea.
Na watu 80,000 wawe wachongaji milimani.
Na watu 80,000 Walikuwa ni wakazi yao ni kuchonga milimani. Sasa unajiuliza kule walikuwa wanachonga nini? Amen. Mzee Nicholas, hapa tuna hazina kubwa ya mawe. Na mawe haya najua kwamba ukiweka watu wachongaji hapa, anza kuruhusu watu wachonge mawe. Waje wachonge mawe. Unajua juzi hapa nilikwenda, nani amefika kwenye nyumba ya Msukuma huyu mbunge hapa Kapiri Point. Nani amefika pale? Unaonaje ule ukuta? Mzee vipi? Kule unasema iko poa. Mawe haya haya ya Mwanza. Lakini yale mawe yamenakishiwa mpaka unashangaa. Maana yake kule Jerusalem hakukuwa na tofari, kulikuwa na mawe. Wachongaji walikuwa wanakwenda kuchonga. Baba, chukua, tafuta wachongaji wachonge hapa mawe ambayo yatajengwa hapa, hayatawekewa rangi yoyote. Haya mawe. Jamani, hamna barabara za mawe huko za kupanda. Walikuwa wanachukua jiwe lolote wanabandika tu. Nenda kafanya utafiti. Hiyo barabara ya kwenda huko, kwenda Igogo, zile barabara zote zilizowekewa mawe yakawekwa chini. Walikuwa wanachukua jiwe tu wanaweka. Kulikuwa na watu wachongaji walikuwa wanakaa wanachonga. Hili linatakiwa likiwekwa ukuta hapa, ndugu yangu, likijengwa vizuri, yani unaona utukufu wa Mungu kwa kweli. Lile jiwe lenyewe linampa Mungu utukufu. Weka wachongaji mzee. Ha? Wachonge kutoka mawe sasa hivi. Ule msingi nani ukuta hatutaweza kujengea hapa mawe. No, sorry, tofali. Ukuta wa hapa wa nyumba hii tunayokwenda kuijenga huko nje, ukuta ni wa mawe. Haya mawe yana kazi kufanya kazi. Hao watu waliwekwa pale kuchonga. Kuna watu wamewekwa hapo kokoto, ndio maana unaona kokoto zinapigwa. Lengo ni kuijenga nyumba ya nani? Ya Mungu. Endelea.
Na 3,600 wawe wasimamizi wao.
ndio Wawe wasimamizi wao wa kuwasimamia kazi ile inafanyika. Haleluya. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Hey! Ha? Huyo ndivyo Mungu anavyotaka. Huu sio wakati wa kukaa kwenye nyumba zetu za mapambo. Tukae katika nyumba ambazo zina viwango Na tujenge nyumba ya Mungu yenye viwango. Kwa hiyo Mungu akamwambia Sulemani, weka watu hawa wafanye kazi hiyo. Wapendwa, msikilize Roho wa Mungu. Kama una nafasi, wakati kama una uwezo wa kupiga kokoto, njoo upige kokoto. Njoo upige kokoto. Utoe sadaka. Kwa hiyo sadaka zingine ni nguvu yako na akili yako, ufahamu wako. Mimi nitakaa hapa kama ni mwezi mzima, unaweka mwezi mzima wa kupiga kokoto. Kama huna muda wa kukaa, wako watu, tafuta watu. Mimi juzi hapa niona mama mmoja ameleta watu hapa, vijana wangapi? Watatu. Walikuja wakakaa hapa, au si ndio mzee Nicholas? Ya, walikaa hapa. Hapa. Yeye mwenyewe ana shughuli zake, lakini akaweka vijana watatu, pigeni kokoto za ukubwa huu. Kisha maliza anamuita mzee Nicholas, baba, nakukabidhi mzigo huo. Tumia. Msikilize Roho wa Mungu anasemaje. Kuna kazi ya kuchora, kuna kazi ya kutengeneza hivi vyuma.